Mtazamaji wa EastAfricaTV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Oktoba 25, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, baada ya klabu ya Azam kutangaza mchezo wao dhidi ya Simba utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa badala ya Azam Complex, kaimu afisa habari wa klabu hiyo Hashim Ibwe kupitia kipindi cha Five Sport kinachoruka Jumatatu saa 3 usiku EastAfricaTV ametoa ufafanuzi juu ya suala hilo na kusema wamehamisha mchezo huo kwa sababu za kikanuni, kwamba timu inaweza kuchagua uwanja mwingine kwa sababu mbalimbali ikiwemo sababu za kiusalama ama kimaslahi, lakini pia wamefanya hivyo ili kuwapa fursa mashabiki wengi wa soka kushuhudia mchezo huo, sababu uwanja wa Mkapa unaweza kuchukua mashabiki wengi zaidi kuliko uwanja wa Azam Complex. Mchezo huo utapigwa Alhamisi hii ya Oktoba 27 majira ya saa 1 usiku. Kwingineko, kocha Unai Emery ameachana na klabu ya Villarreal na kutangaza kuwa kocha mpya wa klabu ya Aston Villa, akichukua mikoba ya Steven Gerrard aliyefutwa kazi wiki iliyopita. Unai anarejea EPL ikiwa ni takriban miaka 3 imepita tangu alipofutwa kazi na klabu ya Arsenal mwezi Novemba mwaka 2019, na Unai ataanza rasmi kuinua Aston Villa Novemba 1 mwaka huu. Nayo klabu ya Middlesbrough inayoshiriki ligi ya Championship nchini England imemteua kiungo wa zamani wa Manchester United Michael Carrick kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Carrick mwenye umri wa miaka 41 alikuwa amepumzika kufanya kazi za soka tangu aondoke Old Trafford akiwa kocha wa muda baada ya Ole Gunnar Solskjaer kufutwa kazi na klabu hiyo. Na sasa utoe jibu ya swali letu la jana lililouliza, taja nchi ya kwanza kutoa kombe la dunia na ilikuwa mwaka gani? Na jibu ni nchi ya kwanza kutoa taji la kombe la dunia ilikuwa ni Uruguay mwaka 1930. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Yahya Isa, Mteza Hemedi na Hari Vicenzo. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, michuano ya kombe la dunia imewahi kufanyika mara ngapi barani Afrika? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, michezo 8 ya ligi ya mabingwa barani Ulaya itapigwa usiku wa leo Jumanne Oktoba 25, ikiwa ni michezo ya raundi ya 5 ya hatua ya makundi kuwania kufuzu hatua ya 16 bora. Mechi kali za siku ya leo ikiwa ni michezo kati ya Borussia Dortmund watakaokuwa nyumbani kuwakaribisha matajiri wa Manchester, Manchester City katika mchezo wa kundi G, lakini Manchester City wao wameshafuzu hatua ya 16 bora. Mchezo mwingine ni Chelsea the Blues watakuwa ugenini dhidi ya RB Salzburg, huku wakitofautiana alama moja tu kwenye nafasi mbili za juu katika kundi lao. Na mchezo mwingine mkali ni RB Leipzig dhidi ya Real Madrid, mchezo utakaopigwa majira ya saa 4 usiku, lakini Real Madrid wao wameshafuzu hatua ya 16 bora ya michuano hiyo. Kunako ligi ya kikapu nchini Marekani NBA, licha ya Jayson Tatum kufunga alama 26 akichukua ribaundi 8 na kutoa assist 5 katika mchezo wa alfajiri ya leo dhidi ya Chicago Bulls, lakini hazikutosha kuwapa ushindi Boston Celtics baada ya kukubali kichapo cha alama 120 kwa 102. Upande wa Chicago Bulls, DeMar DeRozan ndio alikuwa chachu ya ushindi huo baada ya kufunga alama 25 akichukua ribaundi 5 na kutoa assist 5. Michezo mingine, Portland Trail Blazers wamewachapa Denver Nuggets alama 135 kwa 110, Memphis Grizzlies wakiwalaza Brooklyn Nets kwa alama 134 kwa 124. Miami Heat nao wamepokea kichapo cha alama 98 kwa 90 dhidi ya Toronto Raptors, huku New York Knicks wakiwachapa Orlando Magic alama 115 na 102, nao Philadelphia 76ers wakiichapa Indiana Pacers alama 120 kwa 106. Upande wa touchline, tukiwa tunaendelea katika kampeni ya World Cup kitaa na DStv, leo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo wa Ijumaa hii kuelekea viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam.
Bwana, Oktoba 24 Jumatatu 2022, siku ya jana, World Cup kitaa ilitembea viwanja vya Kecha Tabata Kinyerezi, tukiwa na msanii mkali wa Bongo Flava Foby ambaye naye alinogesha uhondo wa kombe la dunia. DStv kama kawaida, wadhamini hawa wakatoa zawadi kibao kwenye uwanja wa Kecha. Ijumaa hii Oktoba 28 Kawe Tanganyika Packers tunakuja na msanii mkubwa. Ni nani huyo? Basi endelea kutazama EastAfricaTV na kusikiliza East Africa Radio na mitandao yetu ya kijamii ili uweze kujua. Hii si ya kukosa. Kumbuka hawa ndio ambao wana dhamana ya kuonyesha michezo 64 ya michuano ya kombe la dunia. DStv wanakuambia hii ni kwa kila shabiki. World Cup kitaa, sisi tunakwambia uhondo wa kombe la dunia ni kwa kila shabiki.
Na kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.